Na watu waliofanyikiwa kwenye maisha ya kawaida ni watu ambao wamejinyima usingizi. Biblia anasema kwamba mtu anayelala sana anakuwa maskini. Mtu yeyote unayependa usingizi, hiyo ni dalili ya roho ya umaskini na kuja kwenye maisha yako. Penda usingizi ni roho ya umasikini, kwa sababu matajiri wengi mapambano yao ya kimaisha na ya utafutaji huwa wanayafanya usiku, tena wakati mwingine usiku wa manane. Usiku wa manane kuna utajiri, kwa sababu akili inakuwa imetulia, akili inakuwa iko sawasawa. Kwa hiyo mtu ambaye ukipenda usingizi, ujue kwamba umaskini unakuja kwenye maisha yako. Ujue kwamba umaskini unakuja kwenye maisha yako. Lazima ujue kwamba usingizi ni muhimu, lakini ukiuzidisha unaweza kukuletea umaskini. Wewe unalala tu muda wote. Unalala saa 2, unaamka saa 3. Unataka ubadilishe maisha, haiwezekani. Unalala saa 2, unaamka saa 1, unasema nataka maisha yangu yabadilike, haiwezekani. Lazima ujue kuutiisha usingizi wako. Hata mwanamke wa Mithali alisifiwa kwa sababu alikuwa anaamka kabla ya jua halijatoka, kabla ya mapambazuko, kabla wengine kuamka, yeye aliamka. Kwa hiyo tujifunze kwamba usingizi ni umaskini. Usingizi ni umasikini. Unapokubali kulala bila kufanya hatua zozote za kiroho usiku, maanake umekubali kumpa shetani ushindi kirahisi. Mtu mmoja afungue kwenye Mithali sura ya 6 mstari wa 9.
Sema, ewe mvivu, utalala hata lini?
Ndio. Aha. Ewe mvivu, utalala hata lini?
Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi.
Ehe.
Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi,
Hivyo umaskini wako utakuja kama mnyang'anyi,
na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha.
na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Biblia inasema vizuri kwenye kitabu hicho cha Mithali sura 6 mstari wa 9 na kuendelea. Ewe mvivu, utalala hata lini? Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado usingizi kidogo, unalala lala. Unapolala utakuwa maskini. Kulala sana kunaleta umaskini. Ukipenda usingizi, umeupenda umasikini. Usiku amka uombe. Usiku amka ufanye tafakari. Usiku amka utafakari biashara zako, kazi zako, lakini pia pata muda wa kuomba. Mambo makubwa, vitu vikubwa vimejificha kwenye usiku. Na ndio maana wachawi na watu wanaotumia nguvu za giza, usiku ndio wakati ambao wanafanya kazi. Jitahidi amka uombe. Jitahidi amka usiku omba. Tangu ulipoacha kuomba usiku wa manane, nguvu zako za kiroho zikaondoka. Tangu ulipoacha kuomba usiku wa manane, mambo yakaanza kuharibika pasipo taarifa. Vitu vikaanza kutokea vibaya pasipo taarifa. Mungu akawa tena kusemeshi kwa ndoto wala kwa maono, kwa sababu muda wa maombi uliuacha. Mchana ni ngumu kuweza kuona Mungu akisema na wewe. Asubuhi ni ngumu kuona Mungu akisema na wewe. Mungu anasema na sisi usiku. Mungu anazungumza na maisha yetu usiku. Amka uombe, amka uombe mwanangu. Mungu anataka aseme na wewe. Ulipokubali usingizi kutawale, ulikubali shetani aweze kupanda mapando mabaya. Kuna watu mna nguvu kubwa za kiroho. Kuna watu Mungu amewapa neema, unaweza ukaomba kitu kikatokea, lakini adui amekuibia funguo ya usiku wa manane. Adui amekuibia kufuli lako na funguo yako ya usiku wa manane. Ukitaka uinuke uombe, unakuta usingizi umekukamata, unasema lala, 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 lala. Unajikuta unalala. Jitahidi, amka usiku wa manane uombe. 20:13 Mithali anasema usipende usingizi, msomaji,
Usipende usingizi usije ukawa maskini.
Usipende usingizi mama, baba, kijana. Usingizi ni umasikini. Kadri unapoupenda usingizi, umeupenda umasikini. Utajiri wako, mafanikio yako yapo katika kuuzuia usingizi wako. Ukikubali kujitesa na kujinyima, unajitengenezea kesho yako ya heshima. Watu wote ambao wamependa usingizi wataonekana kweli wamechangamka, lakini hawana chochote. Matajiri hawalali.